Rajim, bismillahi rahmani rahim. Leo natoa tena somo ama leo natoa kama zawadi au kama sadaka. Mtu yoyote au mwanadamu aina yoyote mwenye kusumbuliwa na mpenzi wake, mwenye kusumbuliwa na mtoto wake labda kakimbiwa, mwenye kusumbuliwa na kitu chochote ambacho kilichomkimbia, lakini hususani kile ambacho cha kuita au cha kuvuta. Leo tunavuta mpenzi wako au mchumba wako kwa kupitia mdizi ambao unaitwao mkumbukwa. Midizi iko mingi ya kila aina, lakini leo tunazungumzia mdizi ambao unaitwa mkumbukwa. Nenda katika mdizi mkumbukwa, kashike mdizi, uzungumze kwa imani yako, kwa lengo lako ulifuata pale na kusudio lako. Halafu inama chini, uokote maua ya yale ambayo ya ule mdizi, na uende katika mdizi ambao wenye toto ambao wenye maua kama haya, lakini yaweze kudondoka chini. Ukiyakuta makavu uokote makavu, ukiyakuta mabichi okota hayo hayo mabichi. Lakini hayo mabichi ukifika nyumbani inatakiwa uyaanike yawe makavu kama haya au zaidi ya haya, na kama utakuta makavu basi uyaanike kidogo yapate joto ili uweze kuyaponda. Lakini kuyaponda kwake maua haya yanachanganywa na ubani ambao uitwao mashtaka. Ubani huu mashtaka kwa ajili ya kushtakia jambo ambalo unalitaka au kuhukumu jambo unalotaka, unachanganya kwa pamoja. Ukisha kuchanganya kwa pamoja, unachukua majani haya au maua haya mkumbukwa pamoja na ubani huu mashtaka, unakuja kutia ndani ya kinu. Ukitia ndani ya kinu, mikono yako miwili na miguu yako miwili ina vidole vitano, lakini leo tunachukua vidole vipatavyo 12 ambavyo vitatu vya mkono kulia, vitatu vya mkono kushoto, vitatu vya mguu wa kulia, vitatu vya mguu wa kushoto. Na vidole hivyo utachukua cha kwanza na cha tatu na cha tano, na huku na hivyo hivyo utachukua cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha tano, na mguuni hivyo hivyo. Ukisha kuchukua vidole hivyo unachukua, yani unakata kucha zake, kwa maana kuchukua kukata kucha zake hizi za vidole ambavyo tulikuwa tumesema. Ukisha kukata kucha zake na kwa mguuni nayo hivyo hivyo, unakuja unatia tena humu kucha zako na vile vitu vyako, unakuja unaponda kwa pamoja. Ukisha kuponda kwa pamoja mpaka vilainike, lakini wakati unapoponda unasema nailainisha nyoyo ya fulani yule ambaye unamkusudia, nalainisha moyo wa fulani yule ambaye unamkusudia kwa ajili yangu mimi fulani. Ukisha kumaliza hivyo, unachukua vitu vyako ambavyo tayari ushafanyaje, ushaviponda, unaviweka sehemu ambayo unaotaka unga wako, utakuwa unachoma kwa siku, unachoma mara mbili ama mara moja, utaangalia upesi wako. Unipochoma unasema mimi fulani sichomi moto, sichomi dawa, bali nachoma nyoyo ya fulani au moyo wa fulani kwa ajili yangu mimi fulani. Ninamhitaji kama alivyokuwa na uhitaji mimi kwenda katika mkumbukwa na kuchukua maua haya mpaka kuyafikisha hapa, nataka naye anikumbuke, hatoke kwa alipo kama alivyotoa maua haya mkumbukwa, ili haje katika himaya yangu mimi. Ukimaliza hapo, utachoma ndani ya siku 5 ama ndani ya siku 7, mpenzi wako atakuwa amesharudi au unamkusudia atakuwa amesharudi. Leo nimeamua kutoa sadaka hii, sina sadaka nyingine. Kwa mawasiliano, kwa ushauri ama kwa msaada mwingine, kwa maana mambo ya mapenzi yako aina nyingi. Leo tumeanza na hili na siku nyingine tutafanya nyingine. Kwa ushauri zaidi piga simu 0693 27 24 93 au WhatsApp namba 0658 27 24 93.